Shabani TV, we are the best.
Ni mikwaju ya penalty ambayo inapigwa kwenye uwanja huu. Namba 14 mgongoni wa timu ya B3 Sport amepiga mkwaju wa penalty wa kwanza, ameupiga nje, mali imekwenda nje hiyo. Mali imekwenda nje kabisa, wanafaidi watu wa Azam Kasroma. Mchezaji namba 14 mgongoni ambaye anatambulika kwa jina la Bukiruta amepiga pena na imekwenda nje. Mawazo yamekwenda tofauti kabisa. Mchezaji namba 2 wa timu ya Azam Kasroma anakwenda kupiga pena namba 1 kwa upande wa Azam ambaye ni ya Mungu. Mchezaji namba 2 mgongoni ambaye ni ya Mungu anaipiga pena ya kwanza upande wa Azam Kasroma na kipenga kimelia. Ngoja tuone nini kinatokea. Ya Mungu amepiga pira lakini goalkeeper amewahi, lakini umeingia ndani huo. Imekuwa ni mkwaju moja mzuri sana. Amepiga kamba moja nzuri sana kabisa, imewaletea matumaini watu wa Azam Kasroma. Mchezaji namba 18 mgongoni ambaye anatambulika kwa jina la Bahati anakwenda kuipiga pena ya pili kabisa upande wa B3 Sport. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Yamkini anaweza kaleta matumaini kwa watu wa B3 Sport. Subiri tuone nini kinatokea.
Ndio mkorogo. Nani? Sio ndo tunawezaga sisi.
Kipenga kimelia na moja kwa moja Bahati amejipanga kupiga mkwaju huo. Tuone, naye ameondolewa. Pena mbili zimeondolewa kabisa na golikipa wa timu ya Azam Kasroma ambaye anatambulika kwa jina la Akembe. Akembe namba 13 mgongoni ambaye ni goalkeeper wa timu ya Azam Kasroma ameziondoa pena mbili za timu ya B3 Sport. Mashabiki wa B3 Sport wanaelekea kulialia na kukata tamaa kabisa kuona wanakimbilia ushindi, lakini ushindi umewakataa.
Sasa
Hakika hali imekuwa ngumu sana kwa timu ya B3 Sport. Mchezaji namba 6 mgongoni wa timu ya Azam Kasroma ajipanga kupiga pena namba 2 kwa upande wa Azam Kasroma. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Kipenga kimelia. Kipenga kimelia na moja kwa moja amejipanga kuipiga mali. Imeondolewa lakini imeingia kati. Goalkeeper anajitahidi kuondoa lakini mikono inakuwa ipo imeregea sana na moja kwa moja mali zinakuwa zinaingia ndani. Mchezaji namba 12 mgongoni ambaye ni Devio anajipanga kuipiga pena namba 3 kwa upande wa B3 Sport. Devio namba 12 mgongoni. Ngoja tuangalie nini atakachokifanya, labda anaweza akaleta matumaini kwa timu ya B3 Sport. Anawaonyesha mashabiki kwamba mimi nitatetea timu. Subiri na utaona. Subiri na tuone. Yamkini naye anaweza akashindwa. Amepiga pena nzuri sana kabisa. Pena moja nzuri sana ambayo golikipa ameshindwa kuelewa imekwenda wapi. Matokeo bado ni Azam wameongoza pena mbili au bao mbili dhidi ya timu ya B3 Sport. B3 Sport wana bao moja tu, watu watatu tayari wamepiga. Mtu watatu upande wa Azam Kasroma amejipanga kulipiga pena ya tatu ambaye ni namba 18 mgongoni.
Ni Davidi.
Kipenga kimelia namba 18 amejipanga kuipiga pena hiyo. Imeondolewa. Ameondoa kabisa. Mchezaji namba 18 wa timu ya Azam Kasroma, au mchezaji wa tatu upande wa timu ya Azam Kasroma ameondolewa, pena yake imeondolewa nje. Matokeo akiwa ni Azam Kasroma 2-1. B3 Sport wameongoza bao 1, Azam wameongoza bao 2. Wachezaji wawili upande wa B3 Sport tayari pena zao zimeondolewa nje.
Hizo si sahi.
Mchezaji namba 3 mgongoni wa timu ya B3 Sport anatambulika kwa jina la Amisi, anaipiga pena ya 4 kabisa. Ngoja tuone, labda anaweza kuleta matumaini kwa watu kwa B3 Sport. Amepiga pena nayo imeondolewa. Nayo imeondolewa kabisa. Goalkeeper Azam anasema kwamba mimi ni mbaya kwa hatua za mikwaju ya penalty. Sitaki mazoea kwa mikwaju ya penalty. Nimemrisi kaka yangu ambaye anatambulika kwa jina la Deza. Kwa hiyo msinizoe kabisa watu wa B3 Sport. Amisi ameshindwa pena kabisa ya 4 upande wa B3 Sport. Wamewaregeza mashabiki. Mashabiki wanaingia kwenye hali ngumu. Mchezaji namba 3 mgongoni ambaye anaipiga pena ya 4 upande wa Azam Kasroma, bao ikiingia itakuwa imemalizika hapo. Ngoja tuangalie, yamkini goalkeeper anaweza kabadili matokeo. Goalkeeper anategemewa na watu wa B3 Sport. Ngoja tuangalie, yamkini anaweza kuitetea timu ya B3 Sport. Kipenga kimelia. Namba 3 mgongoni ambaye si mwingine ni Amisi. Amepiga lakini amekwenda nje. Bao! Ushindi umekuwa ni wa Azam Kasroma. Wameiongoza timu ya Azam kwenda mbele. Wanalishabikia bao la mwisho ambalo limepigwa na namba 3 mgongoni ambaye ni Amisi. Watu wa B3 Sport wanalia. Malengo yamekwenda tofauti kabisa. Ushindi umekwenda kijiji cha Atwa. Watu wanalia. Goalkeeper amejitahidi lakini wachezaji wamemwangusha.
Shabani TV, we are the best.